Haya sasa tusikilizane, yani kama tuko darasani, yani iko hivi, legend kama legend kashasema, wewe ni nani upinge? Sasa ukipinga wewe pinga kimpango wako, na kama ukibisha basi bisha kimpango wako. Shetta bwana na yeye kwa kupitia ukurasa wake wa Instagram tunafahamu kwamba kwa sasa ameshajikita katika masuala ya kisiasa, lakini still bado mchango wa anachokifanya Diamond anaufahamu na anaelewa kabisa. Sasa ujumbe ambao kaamua kuaddress kwa mashabiki ambao kwa sasa wanamponda Diamond, wanaponda ngoma yake mpya, ni kwamba huyu mwamba huenda kwa sasa anaweza asionekane kwamba labda ana umuhimu katika mziki wa Bongo Flava, ila ikitokea siku ambayo Diamond ataonja umauti, basi naamini Tanzania mataifa yatazizima na kuanza kumlilia mwamba Nasibu Simba la Masimba Dangote. Yani kiuhalisia ipo hivyo. Kuna kundi kubwa la baadhi ya watu ambao nawaona katika mitandao ya kijamii wanajaribu kumcriticize Diamond kwenye ngoma yake mpya kwa kumsema sana ana copy na kopesti. Yani kila mmoja anatumia kama sehemu ya udhaifu ambao wa Diamond ameweza kuonyesha. Amekuja na wazo lake la kuiga muonekano wa Bruno Mars, basi kila mmoja na yeye amekuja na maneno yake binafsi ambayo anaamini kwamba kwa sasa Diamond sio msanii ambaye anatuwakilisha vyema, ila ukweli ni kwamba huyu mwamba ikitokea siku amekufa, na ndio maana pia nimemuelewa vizuri ujumbe alioandika Shetta uko wazi kwamba Diamond siku inatokea anafariki, basi huenda kundi kubwa la wale watu ambao walikuwa wanasema kwamba Diamond labda ni mtu ambaye hatuwakilishi vyema, ni msanii ambaye ni mjanja mjanja, basi muhimu wake wataanza kuona. Na huu ni ukweli ambao sio tu kwa Shetta, nimeona pia ujumbe wa Roma Mkatoliki na baadhi pia mastaa tofauti tofauti, nimeona ujumbe wa Vanessa Mdee na hata mastaa tofauti tofauti ambao wamekuwa wakizungumza ukweli kwamba kwa sasa hakuna kama Diamond. Mfuatilie Suma Mnazaleti, angalia pia na baadhi ya wachambuzi mbalimbali ambao wanazungumza, na hata haswa kwenye ile podcast ya Suma Mnazaleti ambayo kwa sasa amezungumza msanii ambaye inabidi apewe ulinzi, apewe heshima yake, na kiuhalisia mashabiki inabidi ifikie tu muda kwamba tumpe heshima yake huyu mwamba kabla hajafariki, kuliko ikitokea nafasi na siku ambayo mwamba akawa amekufa alafu watu wakaanza kujutia, kwa sababu kwa hivi sasa hakuna msanii ambaye tunaweza tukaona kwamba akashika ile alama ambayo Diamond ameweza kuifanya. Sio Harmonize, sio Rayvanny, sio Alikiba, bado naona kabisa kwamba wameachwa kwa umbali mrefu sana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa alichokizungumza Shetta binafsi naipa alama 100, yani it's a tick, kwa sababu alichokizungumza kiko na kina fact kwa ukubwa wake. So Shetta bwana, kaka yetu, big respect na all the best katika career yake ambayo kwa sasa ameendelea kuipa kama heshima ya mziki, legend kama legend. Cha msingi sasa tukutane kwenye upande wa comment. Yani nimekwambiaje, ukibisha bisha kimpango wako, na ukikubali basi tutakuwa tumeenda sawa. Kama kawaida yangu siachi kuchamba umbea, and this is how we do. It's me msanuaji kama msanuaji hapa.